It's a great partnership because we understand the constraints that small farmers face in the country. There are a lot of challenges that they go through, whether it is inflation or whether it is access to services, access to helping them to grow further in their farming activities. As a fintech and a MNO combined together, I think we have a lot that we can offer from a technology space to simplify the lives and create some of the solutions that these farmers are really looking forward to. And this partnership with the, I mean, today's partnership that we are having with the bank is going to be enabling us to move forward in this direction. And I'm really happy, whether it is opening up financial accounts, I mean, mobile money wallets, and opening up loan services for them by which they can access a lot of financial support for some of the investments that they need. Giving access to information for basic agriculture. A lot of these things, fintechs, as fintechs and as telcos, we could come and do. And this partnership will herald us into a new era. And we believe that for Kulima, this is probably the partnership that is going to show the way forward for the country.
Shukuru wenzetu wa Airtel ambao tunaingia nao mchana wa leo makubaliano kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima, hasa wakulima wadogo. Tunajua kwamba kumekuwepo na changamoto ya wakulima kupata mitaji. Hiyo ni sehemu mojawapo ya changamoto ambayo imekuwepo, lakini hata licha ya kwamba benki kama TADB tupo na mitaji tunaweza kuwapatia, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuwafikia kila mtu kokote aliko. Lakini tunajua kwamba tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia ambako teknolojia sasa hivi imeweza kutufanya tuweze kuwafikia watu kiurahisi zaidi na kokote ulipo na kwa wakati wowote, hata wakati mwingine ikiwa ni usiku wa manane. Hatua hii tunayoifanya leo ya sisi kuingia makubaliano ya kuweza kufanya miamala ya kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa njia za mikopo kwa wateja wadogo wadogo kupitia Airtel itakuwa na mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu wenzetu kwa kuwa na huu serikali ndani yake wanaangalia maono ya rais wetu anayoyatoa na wao wanataka kuyapeleka mbele, na sisi kama benki ya serikali ambao tunabeba maono ya Mheshimiwa Rais kuyapeleka kwa wananchi na kuhakikisha kwamba tunawahudumia, tukishirikiana na wenzetu pia hawa wa Airtel ambao wana mtandao mkubwa nchi nzima. Nafikiri ni kati ya kampuni za simu zenye mtandao mikubwa sana. Alikuwa ananiambia Dinesh hapa kwamba hata kule Msomera tayari wamekwisha kwenda wameweka minara. Sasa hivi watu kule Msomera ukienda unaweza kaongea tu na Airtel. Ninaamini wale wakulima, wafugaji walioko Msomera waliokwenda kule, wengine ni wateja wetu. Sasa hivi wakiwa wanataka mikopo midogo midogo, sijui wanataka ni kwa ajili ya kununulia chanjo za kuchoma ng'ombe wao, zile chanjo, wanakwenda tu kwenye simu wanapata hela kupitia Airtel. Na ndio ambacho tunachokwenda kukifanya ili tuweze kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana Airtel, Dinesh na timu yako tunawashukuru sana. Ninaamini kwamba hiki mnachokwenda kukifanya kinakwenda kuweka alama kwa Watanzania, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi ambao wamekuwa wakihitaji wakati mwingine kukopa mikopo hii, lakini hawana uwezo wa kutoka huko walipo mbali kwa ajili ya kwenda kupata hizi huduma za kifedha katika taasisi hizi majengo ambako tupo, iwe ni sisi au taasisi washirika ambao ni benki. Lakini sasa hivi hata yuko nyumbani kwake anaingia tu kwenye simu yake, anaingia pale kwenye menu, anabofya pale kwenye Airtel na anaweza kupata mkopo na anaendelea na mambo yake. Na ninaamini kwamba kwa kweli tutakuwa tumewasaidia Watanzania wengi sana. Kwa